Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mange Kimambi ameweza kumsanua Mama Dangote kuhusiana na Zuchu kutaka kumuua Diamond Platnumz. Kama unavyojua ni kwamba kuna mengi yanazungumzwa nyuma ya pazia na mengi wengi wasioyafahamu kuhusiana na penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya Zuchu kuonekana akiwa mwenyewe au sio, kuwa mwenyewe katika harusi ya Jux, inaonekana kabisa kwamba inaelezwa kabisa kwamba moyo wa Zuhura yani Zuchu unavuja sana kwa sababu inasemekana kwamba aha, mapenzi na Diamond imeonekana kama yamekwisha. Sasa kupitia posti yake mwenyewe Mange Kimambi ameweza kuongea vitu vingi sana, nitakusomea lakini pia utaelewa kiundani zaidi kuelewa nini kilichotokea. Mange alisema kwamba maskini nimemwonea huruma leo, ila mwambieni asijali sana, baada ya shughuli kuisha ataombwa msamaha kwa mara ya milioni 1 na kuweka emoji ya kulia. Yani hii picha tu ukimwangalia usoni hana nuru, hana raha. Kwa sisi tushapitia hizi kashikashi za wanaume wa Kitanzania tukiwa in our 20s, we know that look, una smile na moyo unawaka moto. Hapana ise, kama ni matukio kumpiga na hisi Diamond kayamaliza. Na hisi yeye mwenyewe sasa hivi anajiuliza kabakiza tukio gani? Yani I'm sure Dai mwenyewe haamini anachokiona. Kapiga matukio yote ila mwanamke anapambana tu. Hapana ise, Zuchu ni next level ya uking'ang'a. Aisee, mimi na uzee wangu huu bado mwanaume hajanidhalilisha hivyo repeatedly. Leo mwanaume kamnyali ili ya kisawasawa jamani, mpaka kamchamba, au sio? Yani mpaka kamchamba. Eti wewe uolewi kwa nini? Yani hao ni maneno ya Diamond. Ile ni few days ndio atarudi tena ku like atarudi tena like today didn't happen. Diamond, huu ni ushauri kutoka kwa dada yako. Hakuna mwanamke wa kawaida anaweza kuvumilia anavumilia king'ang'a. Huyu ukilala naye usiku, lala jicho moja wazi. Huyu kuna siku hatakurestisha na yeye atajirestisha ili tukose wote. Akaweka mabano, wait a minute, did I say tukose wote? Kwani na mimi namtaka Dai alafu sijijui? Akacheka. On a serious note, Diamond awe makini hapo. Sitaki kujua moyo wa Zuchu huwa unawaza nini. Hakuna mwanamke mwenye akili timamu unaweza kuvumilia haya kama hakuna kitu anapanga kumfanya huyo mwanaume. Unaelewa hii sentence kwamba yani hakuna mwanamke mwenye akili timamu kuvumilia yote, pengine kuna kitu anapanga kumfanyia Diamond. Akasema tusije tukasikia mengine one day. Toka nimjue Dai kipindi cha Wema, sidhani kama kuna mwanamke Dai kashampiga matukio mengi na ya kusikitisha kama anavyopigwa King'ang'a. Hapa anazungumza Zuchu. Na kama ikitokea akaolewa, matukio ndio yatazidi haya. Yani she will never be happy, hatuweza kuwa na furaha. Yani kwa mfano kusema kwamba Zuchu akiolewa na Diamond, pengine haya matukio anayozungumza Mange Kimambi anaweza kaisha, basi yatazidi maradufu, hayatopungua. Akaendelea Mange Kimambi akasema Diamond does not love this girl, yani Diamond hampendi mwanamke. Yes, kuna wanaume wahuni, ila kama anampenda mwanamke wake kwa dhati atapambana juu chini, afanye issue zake kimya kimya. Hakuna mwanaume anampenda mke wake akaacha vazi mtu hata siku moja. Anyways, nipeni muda kidogo ni collect my file. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo maana yake hapa bwana, katika posti inaonekana kabisa kwamba yani hakuna mapenzi kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Hapo kuna kitu kinaendelea kwa sababu Zuchu anapigwa matukio amwache Diamond, lakini mwisho wa siku inaonekana hataki kuondoka. Kwa Mange Kimambi anachukulia haya matukio, pengine kuna jambo Zuchu anapanga kumfanyia Diamond. Kwa Diamond ameambiwa akae jicho wazi, Zuchu atakuja kumuua kwa sababu pengine kuna jambo baya ambalo analifikiria. Piga matukio yote, lakini bado mtu anapambana, pengine kuna jambo baya ambalo anataka kuja kulifanya. Sasa hii posti ameweza kuiposti kupitia akaunti yake Instagram. Maoni ya mashabiki akaja hapa Mmoja akaandika kwamba brand ambassador of mwingine anasema kwamba ila siku ya leo Zuchu watu kapendeza, acha roho mbaya Damange, msifie hata kidogo. Karibia 80 ya watu leo wamependeza, mpaka wao leo alipendeza, mpaka Mashallah alipendeza. Sasa unataka nisifie wote? Zuchu hakuwafunika wote, walikuwa live moja, sikuona hata nani kafunika. Mwingine sema kamwimbia live kama anajuli basi ya move on, watasaidiana na Jux. Sasa mwanamke akae na wanawake wenzie. Mwingine sema hawezi kukaa na wanawake wenzie akizoeana na mwanamke tu Diamond anapita naye. Ile mwenye meneja wake Dorisi ambaye alikuwa best friend mpaka umeneja ukaisha sababu Diamond alipita naye. Hawezi kuwa na mashoga na kuongezana nao, maana najua kitakachofuata. Mange tupo na no reform no election, hawa achana nao. Haya, mwingine anasema kwamba hata ungekuwa Diamond ungegandana na Zuhura, maana kuna watoto wazuri unawawinda. Kwamba yani pengine Diamond akiwa anatoka na Zuhura akikutana na rafiki yake pale anapita nao. Zuchu is so beautiful, yani kazuri mno. Umesema nimemuonea huruma mpaka nimechoka. I like her, ila relationship yake na Diamond sikuwahi kuipenda cause ni mtu na boss wake. Ni ameleta ugumu wa kazi yake kule. Zuhura wa zamani kapotea, hatoi nyimbo za maana za kusema hata perform tena kwenye tuzo kama za Afrima. Anatoa nyimbo za vijembe, anawaambia watu wafanye challenge na sio apate tuzo kubwa. Haya, mwingine anasema kwamba nadhani wanawake kuna jambo la kujifunza hapa. Kuna wakati usiogope kuona watu watakuonaje. Ehe, watakuonaje? Linapokuja swala la maisha na uhai, ila nachokiona na kujifunza kwamba aibu ndio kitu pekee kinachowafanya watu kushindwa ku move on. Zuchu ni binti mrembo, mrembo mwenye kila aina ya sifa ya kuwa mwanamke wa mtu. Anafanya vitu vyake kwa hekima na busara nyingi, ila kinachokuja kutokea walichomzunguka, ukimtoa mama yake hadi Jacob alobaki wanamchekea usoni, ila moyoni yao amejaa chuki na wivu. Kwa ukiangalia hadi Jacob pekee mama yake ndiye anayemwombea mazuri. Sema Damange, unaweza kuta Zuchu hataki kuachika kwa sababu yuko yako ili akukomeshe na akomeshe wote wanaomuonea huruma. Haya, mwingine akaja akasema pole yake, she's not the beauty of makeup she, anasema kwamba brand ambassador wa ving'ang'anizi. Kwamba huyu ni brand ambassador wa ving'ang'anizi. Amesema she is Scorpio, he needs to be careful, this sign is next level on revenge. Kwamba hii bwana ni sign mbaya katika kurudisha mashambulizi. Sasa mwache mtoto wa watu, wewe kama wewe umpendi, sisi tunampenda hivi, unataka wewe mtoto wa watu aje kujiua kwa sababu yako? Haya, mwingine sema mara ngapi, labda azae tu au kwenye listi ya Diamond. Kwa hiyo wewe una lipi la kuzungumzia? Pengine labda una maoni tofauti na Mange Kimambi, pengine kuongea hili. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.